Naamini utaweza kulishinda kama rais swala la maslahi binafsi ambayo kwenye mazungumzo yangu mimi na wewe hapa leo unaona namna ambavyo kuanzia mwanzo mpaka leo utagundua mpaka hapa, kuanzia mwanzo wa mazungumzo yetu mpaka hapa sasa hivi tulipofikia, utagundua kwamba ishu ya maslahi binafsi inaonekana imechukua asilimia nyingi kwenye kuvuruga mpira wa Tanzania.
Kabisa.
Unaamini kabisa kwamba mfumo ambao umeutengeneza sasa hivi wa TFF ama unaendelea kuujenga utaweza kuyafight na kuondoa mdudu maslahi binafsi ndani ya TFF ili wote tufocus kwenye ujenzi wa mpira?
Kwanza ili uweze kufanikiwa hilo, wewe mwenyewe uondoe maslahi binafsi na uwe mkweli, uwe muwazi.
Okay.
Kwa mfano siku zote mimi nazungumza, hata ligi wakati inaendelea daraja la kwanza, niliwaambia mimi ni Coastal Union. Naipenda sana Coastal Union, wala sifichi. Lakini hata siku moja wenyewe wanajua kule, wala hawategemei kwamba watapata favor ili waweze kupata matokeo ambayo sio haki yao. Nitawatafutia favor nyingine ambazo labda nitafute mtu kwa nafasi yangu nimuombe, bana, hebu wasaidie wale. Hebu kawadhamini wale. Lakini kusema kwamba kumfuata mwamuzi kwamba Coast ikashinde au kufanya nini, hilo sitafanya. Na wenyewe wanajua na waadhibu kama ikitokea wakifanya hivi. Kwa hiyo nimeshaishinda nafsi yangu mimi. Kwa hiyo na wenzangu wao walioko nyuma yangu wafuate. Ambaye ataendelea na kuendelea na ubinafsi wake, system itamshughulikia, wala sita sita kuchukua hatua kabisa, nawaambia. Hata kama ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni kiongozi mwenzangu, wala sitamwacha.
Mkazi.
Katibu mkuu tunampata lini? Sababu yupo anakaimu sasa, muda unakwenda.
Katibu mkuu, kuna taratibu ambazo zinafanyika na mapema tu tutatoa taratibu. Kuna huyu anayekaimu yupo anafanya kazi zake vizuri, lakini lazima tupate mtu ambaye amethibitishwa. Kuliko kukaimu muda mrefu, inawezekana pia mtu asifanye. Kwa hiyo taratibu zinafanyika, tunaangalia muda mwafaka utakapofika, inawezekana tunaenda katika taratibu hivyo, lakini tunaomba pia tupate sapoti ya jamii, waangalie katika hali halisi kwamba tuweze kufanya mpira kwa kuangalia kabisa hali halisi ya maslahi ya mpira kuliko maslahi ya mtu binafsi. Lakini mimi namshukuru katika kipindi ambacho amekaimu, amenisaidia sana, amesimamia yale ambayo nahitaji mimi na unapomuelekeza anatekeleza, lakini pia ni mshauri mzuri. Kuna vitu ambavyo anashauri, mimi ni binadamu pia, tunashaurizana kwa karibu. Kwa hiyo yeye, lakini nafasi tutachukua kuangalia jinsi gani ya kuweza kuhakikisha tunaingia katika michakato ya kuweza kumpata katibu.
Okay.
Kwenye uendeshaji wa ligi, ili tupate ligi bora lazima kuwe na ushindani ambao tunaweza kusema uko sawa, kwa maana ya kuona maandalizi ya timu ambazo zinacheza basi yanakaribiana, kwa sababu tafsiri wakati mwingine ya kupangaji matokeo si paka tu mtu apewe hela, huyu akiwa anafanya maandalizi hafifu, huyu anafanya makubwa, hiyo inatafsiriwa pia ni kama upangaji wa matokeo.
Uko sawa.
Tunaona katika ligi kumekuwa kuna kesi nyingi za watu kutokupata mshahara kwa wakati, maandalizi ya timu zingine inakuwa ni hafifu, timu zingine inakuwa juu. Mwisho wa siku kwenye ushindani ule wa kawaida uwanjani haupati kile kitu sawa. Mwisho wa siku hata unampata mwakilishi wa nchi anakuwa sio bora. Mnasaidia vipi TFF ya kwako ambao umeelezea, ambayo ina mipango mikakati kuhakikisha angalau hizi fedha ambazo zinatoka kwa wadhamini zinaenda kwenye vilabu zinasimamiwa vizuri, klabu zinaweza zikaandaliwa vizuri zikaleta ushindani, hii ligi ikaleta ushawishi? Nyie msitumie nguvu kubwa tena ya kupata watu kuja kusaidia, kwa maana sponsor, wao ndo wao wanawakimbilia.
Vitu vyote hivyo mwarobaini wake ni club licensing. Vilabu vitakavyokidhi yale masharti ya club licensing vitasimama katika utaratibu. Kwa sababu club licensing imetaja vitu vingi na ni vizuri. Mimi nadhani nitazungumza na katibu tupange utaratibu angalau waandishi wa habari muweze kupitishwa kwenye club licensing. Tutafute siku zote, kuna mtaalamu wetu Sadi pale, tutayarishe forum hata siku moja, hebu vilabu mpitishwe kwenye club licensing muone itakavyokuwa.
Asante sana.
Alafu baadaye twende kuangalia sasa, tutaweza kuangalia sasa kwenye financial fair play. Lakini bado hata Yanga na Simba hela wanazopata tunaona ni nyingi, lakini bado hazikizi mpira. Kwa hiyo Tanzania huwezi ukasema kwamba wao katika mazingira mazuri ya kufanya kucheza kuliko wenzao, kwa sababu hata wao wana shida za mishahara, wana shida za vitu
Wana shida.
Okay.
kama hivyo. Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba Tanzania bado Hela haijaingia kwenye mpira kama ambavyo inatakiwa.
Natamani nisikie moja kuhusu kutoka kwako, maoni yako kuhusu utaratibu mpya ambao vilabu wanajaribu kufanya wa uendeshaji, kama ambavyo Simba tumeona wamemuuzia nani Mo Dewji anachukua shares. Unafikiri ni swala ambalo ni positive, linaweza kusaidia mpira wetu kupiga hatua na kufutafuta hivi changamoto tunavyovitajataja?
Mimi naona tumechelewa sana.
Okay.
Tuko nyuma zaidi ya miaka 20, 40.
Tulitakiwa tuwe huko zamani sana.
Tuwe huko zamani. Ingawa bado ile swala la maslahi binafsi ndio linabaki.
Maslahi?
Binafsi linabaki bado. Hiyo michakato itakuwa migumu sana kwenda kwa sababu bado kuna maslahi binafsi.
Utaratibu sahihi unafikiri unatakiwa uweje? Ule wa kukodisha kama aliyokuwa amependekeza Manji wakati ule, au ule wa kununua shares?
Kukodisha hapana, kuna kataa kabisa. Kukodisha hiyo haijawahi tokea duniani.
Okay.
Haijawahi tokea duniani. Kwa hiyo swala la kukodisha sidhani kama ni mwafaka. Utaratibu huo na taratibu za serikali, sheria zetu za nchi zinasema nini, tuzifuate, tunaangalia tutakwenda katika utaratibu mzuri tu.